Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Course ni siku nyingine tena, karibu sana mtazamaji wa Live Africa Media. Itakuwa safi sana kama utaamua kutufuata siku ile page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media, pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Kumbuka kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo zinakuwa zinaluka kila kona. Naitwa Wens DMA na siku leo niko na exclusive interview kutoka kwa Prophet Samuel Moto, au unaweza ukamuita Nabii Prophet Samuel Moto, yuko hapa. Majina yake mengine anaweza akajitambulisha nani vile?
Naam, shalom. Naitwa Nabii Mkuu wa Makao Makuu Dodoma.
Karibu sana mtumishi.
Asante.
Karibu sana tena sana.
Nishakaribia.
Na siku leo kuna exclusive interview na Prophet Samuel Moto. Tutazungumzia kuhusiana na matumizi ya maji ya baraka pamoja na mafuta ya upako. Karibu sana kwanza mtumishi.
Naam, nashukuru sana.
Kwanza tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na mafuta ya upako ni nini labda?
Mafuta ya upako ni mafuta ambayo ndani yana upako wa kuponya, yana upako wa kuondoa laana, yana upako wa kuondoa kansa, yana upako wa kuondoa matatizo, yana upako wa kuondoa gundu.
Ni mafuta. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana yakaitwa mafuta ya upako.
Ndio.
Na ndio maana kuna mafuta ya kupikia na mafuta ya upako. Kwa hiyo ndio tofauti.
Ndio, ndio. Sasa tunazungumzaje kuhusiana pia na maji baraka? Kwa sababu tunasikia maji ya baraka, maji ya mzakwe. Kuna tofauti gani kati ya maji ya baraka na maji ya mzakwe?
Maji ya mzakwe. Maji ya baraka mimi sijajua kwa sababu sijabahatika kuyatumia.
Ndio.
Ila maji ya baraka sijabahatika kuyatumia. Nimebahatika kutumia maji yaliyoombewa. Kwa hiyo yakaingiziwa nguvu ya Mungu, alafu yakaleta matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo wanaotumia maji ya baraka si wakosoi kwa sababu ziko baraka wanazipata. Kwa hiyo sipingani nao hao wanaotumia maji ya baraka. Naam.
Nabii, nimefuatilia sana ibada zako nyingi sana tena sana, mikutano ambayo umeifanya sana na nimeona kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitumia kama kuna maji, mafuta. Sasa sijajua labda tukizungumzia kuhusiana na maji, upatikanaji wake ukoje? Mnachota sehemu na kuja kuiombea au labda kuna kisima ambacho mmekiita kama ni maji ya baraka au vipi?
Kwanza nikushukuru kwa kunifuatilia.
Ndio.
Na mimi ni mtazamaji pia unanifuatilia, naitwa Nabii Moto.
Ndio. Ndio.
Kama ulivyoshuhudia kwenye mikutano ambayo tunaifanya, ni mikutano mikubwa lakini yenye matokeo makubwa, na unaweza kuona sio maji tu, mpaka maziwa, maziwa yanatumika, asali, asali zinatumika.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sio maji tu.
Ndio.
Na upatikanaji, ukiangalia kwenye mikutano yangu mimi sitembei na maji, sitembei mimi na mafuta, sitembei mimi na asali, sitembei mimi, yani sitembei na vitendea kazi, lakini nadhani umeona kwenye mikutano kwamba mtu anakuja, anaambia kalete maji dukani, kanunue kwa hela yako maji dukani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo analeta, tunaingiza nguvu ya Mungu, unaona kansa zinapotea, visukari vinaondoka, magonjwa magumu magumu. Yaani sasa unakuta ni ile nguvu inayoingia kwenye maji, sio maji yanaenda kununuliwa. Kwa hiyo mimi sitembei na mafuta na sitembei na maji, sitembei, lakini natumia hivyo vitu watu kwenda kununua na naombea, inaleta matokeo makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo,
Ndio. Labda tukizungumzia kuhusiana na mafuta na maji yanamponyaje mtu mwenye matatizo?
labda nikwambie kitu kimoja tu.
Ndio.
Mafuta au maji hayamponyi mtu, ila ile nguvu inayoingia kwenye maji ndio inayoponya mtu.
Ndio.
Unajua kwa nini? Labda nizungumze kitu kimoja. Afrika,
Ndio.
Afrika wana tamaduni, yani sijajua kwa sababu ndo watu walizaliwa kwenye uganga wa kienyeji. Unakuta mtu kimwambia tu hivi nenda utakuwa mzima, kwa anataka aone kitu chochote ambacho anatumia ili aone kwamba kuna kitu kimeingia, kwa naanza kuona matokeo. Kwa tunatumia maji pia tunatumia mafuta kujenga imani tu za watu, kwa sababu hatujaanza sisi pia. Hatujaanza sisi.
Ndio.
Hatujaanza sisi. Yesu alifanya hivyo, manabii baadhi wengi walifanya hivyo.
Ndio.
Kwa hatujaanza sisi, lakini pia sio dhambi. Na ujue hivyo vitu sio sumu.
Ndio.
Mtazamaji, hivyo vitu mafuta, maji, sijui kuna mtumishi mmoja mkubwa tu hapa nchini, kuna miaka fulani akawa anatumia sabuni, Kwa hiyo anaombea sabuni, watu waenda kuogea wanapona.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hayo ni mafunuo nao ni maono, lakini kwa nini inakuja kuwa changamoto na ni gumzo? Ni kwa sababu matokeo ya hivyo vitu ni makubwa mno.
Ndio.
Sasa inapokuwa makubwa yanaleta yani mshtuko.
Ndio, ndio.
Na sasa hivi huduma ambayo inaleta mshtuko duniani ni huduma ya kinabii.
Ni kweli.
Na mtu yote anaopigwa vita sio mchungaji, Kwa sababu hana matokeo makubwa. Sio mwalimu, sio mwinjilisti, sio mtume.
Ni kweli.
Watume wapo wanafanya kazi, lakini kubwa leo ukisikia nabii, kwanza akilini mwako kinakujia kitu gani?
Ndio. Nabii ni mtu fulani ambaye ametumwa kimungu sasa kuja kuitenda kazi ya Mungu kikamilifu.
Exactly. Na mtu yote anayetumwa na Mungu lazima apigwe vita.
Ndio.
Angalia hata Yesu alitumwa na Mungu, watu walimsaliti.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukiona kinatingishwa maana yake kina matokeo. Kwa hiyo matumizi ya maji, matumizi si ya chumvi, matumizi si ya sabuni, matumizi si ya vitambaa sio dhambi. Maadamu tu yanaleta matokeo tutatumia. Mimi hebu nasema kitu kimoja. Kuna tofauti sana kati ya kumtumikia Mungu alafu na Mungu kukutumia. Watu wengi sana, hasa watumishi wa Mungu, wanajiita watumishi wa Mungu, ni kwamba wale wanamtumikia Mungu lakini Mungu hana ridhaa na wao. Ila Mungu akikutumia anakupa maelekezo. Yaani kibarua na mwajiriwa hawezi kujua ofisini kuna nini. Ila mwajiriwa anajua ratiba ya ofisi leo ni hichi hapa. Ila kibarua hawezi kujua.
Ni kweli.
Na kumtumikia maana yake unajitolea, hujui ndani kuna nini leo.
Tukizungumzia kuhusiana pia na maji na mafuta ya upako, hizi huduma za maji na mafuta ya upako, watu wengi wakisikia hivi wanaanza kuhisi labda hizi huduma ni za kifreemason. Sasa kwako wewe imekaaje?
Kwanza hakunaga huduma ya maji na mafuta, haipo hiyo. Na labda uuliza wizara ya mambo ya ndani kama wanasajili huduma ya maji na mafuta.
Zipo sana, tunakutana na mabango sana huku mitaani.
Hakuna sehemu umeenda sehemu umesema imeandikwa hii ni huduma ya maji na mafuta. Haipo.
Huduma ya upako, kana kwamba ukiingia huko kuna upako unakuja kukutana na mambo ya mafuta, mambo ya chumvi, mambo ya maji na nini. Wewe ni nabii pia, unaweza ukaliongelea hili swala.
No, naomba niongelee kwa mapana.
Ndio.
Kwanza hakuna nabii huduma ya mafuta na maji. Kuna huduma Mungu anaweka ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia ndani ni yale matokeo. Mfano mimi kwangu huwezi kuja kanisani ukuta kuna chupa za maji, chupa za mafuta, lakini natumia hivyo vitu kwenye mikutano natumia, ikitokea kanisani nataka nifanye hivyo nitafanya, lakini hatuna kabisa kwamba hii sasa tuna katiba mimi tuna ratiba yetu kwamba hii ni saa ya maji, hii ni saa ya mafuta, hii ni saa ya chumvi, saa si hicho kitu hakipo. Ni kwamba hivi hao wanaopiga hizi huduma, labda nikwambie kitu kimoja, ni njaa tu. Njaa. Yaani njaa na ukiangalia wanaopiga vita, huwezi kukuta huduma kubwa kama Katoliki inamshambulia nabii, haipo. Huwezi kukuta kama Uislamu unakushambulia nabii. Lakini mafuta hata upande wa pili wanatumia. Unaona iko nguvu kwenye mafuta.
Ndio.
Ukiingiza nguvu kwenye mafuta, Biblia inasema walipotiwa mafuta mizigo yao ilifanyaje? Ilidondoka. Kwa nguvu inakaa kwenye mafuta.
Idondoka.
Sasa hizi ni vita tu, ni vita laini na sio vita vya rohoni, kwa sababu rohoni hawapo. Hii ni
Waumini sasa wanaipokeaje hii huduma yako?
sasa waumini kina nani? Kwa sababu
Waumini labda watu ambao wanakuja pale makanisani, huduma yako labda wanaipokea vipi?
okay, labda niseme huduma yetu wanaipokea sana tu tofauti na huduma zingine, kwa sababu matokeo yale ambayo wanayapata kwetu imekuwa ni makubwa zaidi. Yaani kuna mtu anakuambia nabii, mimi nimeteseka miaka, mfano Jumapili iliyopita kuna mama alikuja analia, analia, mtaona hii clip, analia kabisa, ameteseka miaka 3, lakini kila wiki alikuwa anatumia dawa za shilingi ngapi, si 9,000, si elfu ngapi kila wiki, lakini akienda kupima hospitali haoni si kansa, hakuna chochote, lakini maumivu ni makali miaka 3.
Ndio. Ni kweli.
Nilichokifanya nikachukua maji, kaambia maji dukani, akanywa ile maji, just dakika moja yule mama akawa mzima, maumivu hayaoni, miaka 3.
I say.
Hasa fikiria, haya ni maji ambayo yameingiziwa nguvu, yameenda moja kwa moja, kumbe yalikuwa ni mapepo yamekaa kwenye figo.
Ndio, ndio. Ndio.
Hasa kuna watu wengi wanafanyia operation, watu wengi upasuaji wa moyo, si hivyo hivyo na hivyo, lakini unaona kabisa kumbe hizi huduma watu wengi wanazipokea kwa sababu zina matokeo. Yaani tunachosumbuana na hawa watu wengi wanaopiga kelele ni matokeo. Shida sio maji, yaani shida sio chumvi, yaani ni matokeo. Mfano mimi kuna watu walikuwa wanafanya biashara kubwa tu, ziligoma kwenda, nikamwambia kaleteni chumvi.
Ndio.
Ile chumvi nikaisemesha, nikasema ile ardhi inazaa mapoza, kwa hiyo kampuni yenu haitakaa isonge mbele.
Amina.
Kwa hiyo nikamwambia chukua hizi leta chumvi. Akanunua chumvi tu ya mawe kawaida ya dukani hii ambayo nyinyi mnatumia kila siku. Nikamwambia, nikaingizia nguvu. Alafu nikasema naondoa mapoza kwenye ile ardhi. Alipoenda akaweka, matokeo yamekuwa makubwa sana. Anasema nabii, yani chumvi tu. Kwa hiyo nadhani ufahamu pia unatakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona anayepiga kelele ufahamu wake kidogo una shida.
Mm.
Na kwa sababu kwamba mtu mwenye ufahamu ataongoza akili, na akili ya kwako ikiongozwa na ufahamu, yako matokeo utayaona.
Mm. Labda kuna uthibitisho gani wa kimaandiko kwa matumizi ya maji na mafuta?
Yaani maandiko ni mengi tu. Labda tu nikupe tu mfano.
Ndio.
Hata Yesu alitumia maji, tena mafuta sisi alitumia tope.
Ndio.
Tena mafuta sisi, mafuta mbona mafuta kitu kizuri tu. Tope akatema mate. Hivi leo mimi nikikutemea mate unasema unajua manabii tena wanaotumia mate.
Ndio.
Nisikilize. Hii Yesu alisema mtafanya zaidi ya mimi nilivyofanya. Kwa hiyo yako mambo huwezi ukafanya nje ya kile Yesu ambacho alifanya. Sasa unakuta mtu anakuambia hamna, Yesu yeye mwenyewe alifanya mara moja tu, hata sisi tufanye kila siku. Ile ikitokea nimeambia nikupe maji nitakupa. Kwani hivi ukipata shortcut ya kwenda Dar es Salaam utazunguka njia ndefu?
Hapana, hapana.
Sasa kama mimi nikikupa chumvi tu mambo yako yanafunguliwa. Na hataji kukupa chumvi. So mpaka kila siku nadhani ni ufahamu.
Ndio.
Na kipindi kinachofuata nitafundisha nguvu ya ufahamu.
Mm. Mm.
Kwa sababu wakati mwingine ukimtumikia, yani wanaosema wanamtumikia Mungu bila kumfahamu Mungu utakuwa mtumwa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Na ndio maana watu wengi sana, angalia, wamekuwa wanapiga vita manabii, wanapiga vita mitume kwamba hao ni manabii wa uongo.
Mm. Mm.
Lakini mimi nimezaliwa kwenye dini. Mimi nimezaliwa kwenye dini hasa. Nimezaliwa kwenye dini hasa. Nimekulia kwenye ulokole. Ninajua.
Sasa unazungumziaje kuhusiana na tunaona sasa hivi watu wengi au waumini wengi wameelekeza sana zile imani zao, wamezielekeza sana kwenye matumizi ya maji na mafuta ya upako kuliko hata vile vitabu vya dini. Sasa wewe kama nabii wetu, ili swala unalizungumzia?
Okay. Labda nirudi kitu kimoja, nisaidie tu na mtazamaji unayenitazama sasa hivi, naitwa Nabii Moto.
Ndio.
Hakuna mtu imani yake aliyoelekezea kwenye mafuta au kwenye maji.
Wako wengi sana tunakutana nao.
Labda wewe uliokutana, lakini mimi najua kama imani yao itoka kwenye maji basi waende dukani akanunue wanywe.
Mm. Maji nazungumzia maji ya baraka haya.
Imani ya kwao haiko kwenye maji.
Ndio.
Imani ya kwao iko kwenye neno ambalo liko ndani ya maji. Iko kwenye neno ambalo liko ndani ya mafuta. Iko kwenye nguvu ambayo iko ndani ya mafuta. Lakini sio wao sasa imani yao iko imeishia kwenye mafuta. Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu ukitaka kuona mafuta hayafanyi kazi, kanunue dukani uone kama yana imani itakubadilisha. Ni ile neno ambalo likafanyaje, linaingia kwenye mafuta. Hata Musa alibadilisha fimbo yake ikawa nyoka. Sasa lakini bado kuna watu hawa leo wakisema wanahubiri kuhusu Musa, lakini umezungumza kuhusu kwenye vitabu, yako mengi yametoka kwenye vitabu. Kwa hiyo ni mafunuo, hatuwezi kufanya kila kitu kwenye Biblia. Na ndio maana na Biblia inasema katika kitabu cha nani, Yoeli akasemaje?
Mm.
Nitamwaga roho wangu, vijana wa kike na wa kiume watatabiri, wataona maono. Sasa yapi hayo? Ndio kama haya. Leo Mungu akiniambia bwana Kevin, huyu Kevin lazima afanikiwe. Kanunue petroli akanyage. Why? Nitakutafutia petroli utakanyaga, maisha yaende mbele.
Ni kweli. Sasa hivi tumeona kuna vita kali sana ambayo inaendelea kati ya manabii kwa manabii kwa manabii. Sasa hii labda imekaje? Ni vita ya kiroho au ni nini?
Kwanza hakuna vita ya manabii na manabii.
Mm. Mm.
Kuna vita ya watumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu.
Mm.
Na hiyo sio vita ya kiroho, kwa sababu rohoni mimi siwaoni.
Ndio.
Yaani ni vita ya matumbo.
Mm. Ndio.
Yaani ni vita ya matumbo, kwa sababu kila mmoja anajaribu kuzuia kondoo wake. Especially ukiwa mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kuchunga kondoo.
Ndio.
Kwa hata kama una kansa atakuchunga tu.
Mm.
Hata kama una umaskini atakuchunga tu. Umezungumza kitu kimoja. Umesema kwa nini wenye akili, wasomi na wanasiasa wakubwa wanaenda kwa manabii? Ni kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza, nabii ni jicho la Mungu.
Mm. Mm.
Nabii ni sauti ya Mungu. Nabii, na angalia Ibrahim alimwambiaje yule tajiri? Walikofika kule. Tajiri akamwambia Ibrahim, nakuomba mtume Lazaro aende duniani awaambie ndugu zangu wasifike hapa nilipo mimi. Ibrahim akamwambiaje? Alimwambia kwamba wasipowasikiliza manabii hata angetoka mtu katika hofu wasingemsikiliza.
Mm.
Kumbe yako mambo lazima usikilize kwa nabii ili upate kufanikiwa. Biblia inasema muamini nabii upate kufanikiwa. Yako mafanikio mengine yako kwa nabii. Kwa hiyo sasa, mtazamaji, mtu yeyote mwenye akili na mwenye ufahamu huwa anaambatana na nabii.
Mm.
Maisha yangu mimi 99% yamebadilisha au yamebadilika kupitia nabii.
Unaamini kuna manabii wa uongo?
Siamini. Siamini.
Uamini?
Na siamini. Siamini kama kuna manabii wa uongo, kwa sababu mimi sijawahi kukutana nao, labda wewe umekutana nao.
Ndio nimekutana nao.
Hebu nitajie wawili watatu.
Siwezi nikawataja. Lakini pia na wewe ni nabii, labda wewe ukitaka
Yeah. Yaani uongo upi ambao uliona kwamba ni uongo upi?
Hakuna vitu fulani hivi, yani siwezi nikavimention kwa sababu ni vitu ambavyo tunakuwa tunakutana navyo sana tena sana. Sasa wewe ni nabii, narudisha swali kwako. Utamtambuaje nabii wa uongo?
Okay, labda acha nikujibu. Kwanza mimi kwenye maisha yangu, mimi nimekulia kwenye ulokole.
Ndio.
Labda niseme tu kitu kimoja. Kwa hiyo sijawahi kuwa muuni, sijawahi kuwa mvuta bangi, kwamba sijawahi kuwa mchawi nikaokoka.
Ndio.
Mimi nimeandaliwa kwenye madhabahu.
Ndio.
Kwanza binafsi mimi sijawahi kukutana na nabii wa uongo. Mimi binafsi. Ila nimekutana na nabii wajinga. Wapo tu. Wapo manabii wajinga wengi tu hapa kawanja, yaani ukuta nabii mi perfume kama vile kaoza. Unajiuliza huyu mtu vipi? Perfume kali kama vile kaoza, yaani unakuta yaani kununua iPad, kufeki maisha.
Ndio.
Yaani unajua manabii wajinga kufeki maisha, yani maisha sio ya kwake. Nabii yani hawezi kufanya biashara, nabii hawezi kufanya miradi, yupo tu ile kazi yake ni kudanganya tu watu. Yani sio, yani kwa sababu na wale sio waongo kwamba sisi sio manabii hasa, ni watu waganga njaa. Ni wajinga wajinga tu fana ambao waongeza kufanya kazi kwa uaminifu. Wala hawana uongo wote. Sasa shida ni kwamba ni pale huyo mtu anajiita nabii, lakini nabii mjinga.
Ndio.
Nabii wa kweli lazima uwe na kitu cha kufanya.
Ndio.
Nabii wa kweli huwa halemei mtu. Nabii wa kweli huwa anajiheshimu.
Ndio.
Nabii wa kweli kwanza hata mwenendo wake, jamii, unajua tunaongoza watu Tunaongoza watu wa kila aina, wajinga, wenye akili, wapumbavu, yaani waliokata tamaa, kwetu ndo suluhisho.
Ndio.
Sasa ukiwa muongo utadanganya mara moja, kesho watu hawatafuata. Na ndio swali la kwanza muulize, kwa nini wasomi na wanasiasa maarufu wanaenda kwa manabii?
Ni kweli. Wanafuata hiyo manabii.
Maana yake uko ukweli.
Ndio.
Sasa hao wajinga wajinga ni wachache, lakini ujinga unaisha. Akipata elimu ujinga unaisha. Wapo manabii wajinga wengi tu wanaangalia hapo. Wapo wengi tu. Unakuta yani kazi yake yeye ni kuazima magari ya watu tu. Katoka hapo kachukua iPad. Katoka hapo kafuga ndevu. Mwingine unaacha kufuga ng'ombe, unaacha kufuga mbuzi, unakuta nabii anafuga ndevu. Wewe vipi bwana? Yako mambo ya msingi unaweza ukafanya, jamii inatuhitaji.
Ndio.
Nadhani umefuatilia maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo sijawahi kupewa gari na mshirika. Sijawahi kupewa chochote na mshirika. Mimi ni mfanya biashara. Mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo nazungumza vitu kwa matendo. Na ndio maana kanisani kwangu ukija mimi sikuombei ukaokote hela. Nikikwambia utafanikiwa, ziko kanuni za kufanikiwa.
Ndio.
Na ndio maana Ibrahim wakati ametembea na wale malaika alimwambia majira kama haya mwakani mkeo Sara atapata nani? Mtoto. Hivi nini kilifuatia pale? Kilichofuata Ibrahim ni kupiga kazi, kubadilisha magodoro mpaka Isaka afanyeje? Apatikane. Sasa kuna watu anatabiriwa alafu anaenda kukaa nyumbani. Angalia Naaman alipoenda kwa nabii, nini kilitokea? Alienda kwa nabii akasema nikienda kule kwa sababu ni mtu wa Mungu atanishika tu, ukoma wangu ufanye utaishi. Lakini haikuwa hivyo. Naaman nabii akamwambia nenda kwa jichovya mara 7 kwenye mto. Kajichovya mara ngapi?
Sasa.
Hivi mtazamaji, asingejichovya pale mara 7, akajichovya mara 5, huyo angekuwa nabii wa uongo.
Ni kweli.
Shida iko kwa nani? Iko kwa Naamani, sio kwa nabii. Sasa wako watu wengi sana. Yesu alimpaka tope yule kipofu, akamwambia nenda kajioshe wapi? Kwenye birika la Siloamu. Asingeenda, issue ingekuwa kwa Yesu au kwa kipofu. Kwa hiyo kumjua nabii wa kweli, jifunze kuwa mkweli. Huwezi kupima ukweli kupitia uongo. Sasa watu wengi wanataka kupima ukweli kupitia uongo, yaani wenyewe tu ni waongo.